Zika Young Africans unaondoka na ushindi wa bao 1. Sasa hivi watu wanazungumza kwamba magoli yamepungua. Vile kasi ambayo mlianza nayo mwanzo wa msimu kama sasa hivi inaendelea kama imeshuka hivi. Unaweza kuwaambia nini watu ambao wanafikiria hivi?
Mwanzoni mwa msimu upi ambao unauzungumza? Maana msimu huu ambapo tumeanza kwenye ligi kuu,
Imeshinda goli 4, kuna mechi imeshinda goli 4 sasa hivi tena kwenye ligi, kwenye mashindano yote.
msimu huu kwenye ligi au mashindano ya kimataifa bado level ya magoli iko pale pale. Mashindano ya kimataifa mchezo wa mwisho tumeshinda bao 6-0. Kwenye timu za kimataifa ambazo zinacheza kwenye space, Yanga bado tunahukumu magoli mengi. Lakini tukija ndani kwenye ligi ya nyumbani ambapo watu wanajua ubora wetu, wanajua quality ya wachezaji tulionao, ndo unakuta hawachezi kwenye space, wanacheza man to man, ndio maana unakuta ushindi unakuwa mdogo. Lakini hili nawaeleza wazi, mpira sio mchezo wa sirisiri, mchezo wa wazi kabisa. Kila mtu anaona kwamba leo tunacheza na klabu ndogo, tunacheza na klabu dhaifu ambayo ina uwezo wa kufungwa na Yanga goli 5, goli 6. Wanakuja kucheza man to man game, wanacheza kwa kuweka container nyuma, tunawafungua na tunaweza kushinda goli 1-0, 2-0. Michezo mitatu mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wote, hatushambuliwi. Tunacheza michezo tukiwa tuna nia ya kushambulia na kufunga magoli, wapinzani wanakuwa wanakaba sana, lakini ndo timu bora ambayo ina create chances za kutosha. Kwa hiyo mi kwangu naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, na kama kuna mchambuzi ama kuna shabiki wa timu yoyote anayeweza kuibeza Yanga hii, ikiwezekana alete timu yake alafu tumuone yeye anaishambuliaje Yanga. Inawezekana nyinyi ni waandishi wa habari, lakini kuna wachambuzi wa mpira wa miguu, watuambie Yanga inateseka kiasi gani inapocheza na mpinzani wa ligi kuu Tanzania bara, au tunasema ligi kuu ya NBC Premier League. Yanga inapata tabu, inashambuliwa, yani mashabiki sisi hatuna raha, tunakosa raha kabisa kwamba hii timu inatuletea moto. Tuulizane maswali yani ya wazi. Timu gani imecheza na Yanga ikatushambulia hata mashambulizi matatu tu, tukasema haya mashambulizi yamekuwa ya kutisha, Yanga inataka kuruhusu bao. Tunaangalia michezo yote. Huu mchezo wa tatu mfululizo wa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga anashambulia zaidi, Yanga anashambulia zaidi, lakini Yanga ndo ambaye mwenyewe anafunga goli na nafasi nyingine anapoteza. Sio kwamba Yanga inashambuliwa unaiona inaelemewa, yani Yanga hii kuna muda, yani muda wote naruhusu bao. Sio kweli. Waelezeni wa Tanzania mpira halisi ulivyo. Sisi hatupishani na wapinzani, si wapinzani wanakuja wanapaki basi. Wapinzani wanakuja kucheza na Yanga, yani wao wakifungwa 5 wanajiona kama madunduka. Ila wakifungwa moja wanasema mbona dunduka kafungwa 5. Kila anayekuja kucheza na Yanga akifungwa moja, akifungwa mbili, yeye ameridhika. Hana plani ya kumfunga Yanga, hana plani ya kutoa sare na Yanga. Sasa kama Yanga hii mnaiona imepungua ubora, Azam ikoje? Ndugu yangu, Azam ikoje? Manake Azam wamecheza michezo 6, wameshinda michezo miwili, mmoja wameshinda 4, mmoja wameshinda 1-0. Kwa hiyo ni bora kushinda 1-0 au ni moja kuwa na, bora kuwa na matokeo kama ya Azam? Maana Azam wametoa sare michezo mitatu. Wametoa sare na Mashujaa, wametoa sare na Pamba, sio wametoa sare na KMC. Timu ya na KMC ndio ashinda 4, lakini ana sare 3, ameshinda michezo miwili, amefungwa mchezo mmoja. Sasa mimi kwangu, kama kuna mchambuzi au kuna mshabiki wa klabu nyingine anaiona Yanga haiko kwenye ubora, alete timu yake tucheze nayo. Manake moja kati ya timu ambazo zinashangilia, wanashangilia wao kufungwa 1-0. Dunduka alifungwa 1-0, refa akaokoa goli zile. Na niseme tunaona sisi mashabiki wa mpira huu mpira ni mchezo wa wazi na wala hatuhofi kusema ili tunasema wazi. Aidha ni bodi ya ligi, aidha ni TFF yenyewe, ama kuna mpango mkakati ambao unataka kulazimisha kuwapa furaha madunduka. Huo mpango mkakati wala huwezi kudumu, ni mpango mkakati wa muda mfupi tu. Manake tunaona Yanga anacheza na Kagera, Yanga anashinda 2-0, man of the match na Soka Pama. Ni vitu vya kuchekesha tu. Yanga yani madunduka wanacheza na Azam, shot on target moja, man of the match goalkeeper. Ni vitu vya kuchekesha kabisa. Magoli yanafungwa mawili ya offside.
Yaani Madunduka mchezo na Azam hawakustahili kushinda, lakini wanashinda kwa sababu refari ameruhusu magoli ya offside na anamaliza mpira anachekacheka tu, yani anakenua kenua tu, haoni kwamba amekosea na wala tuoni wa Tanzania kwamba mpira hautendewi haki. Young Africans wanavyocheza mechi za kimataifa, kwa nini watu wanapigwa nyingi? Marefa wako huru, wanaachia mpira uchezwe. Young Africans wanashambulia kwenye space zao na wanafunga magoli. Yanga hii mnayoiona kwenye mashindano ya kimataifa wana uwezo wa kucheza semifinal na wana uwezo wa kucheza finali kwa sababu kule hakuna makando kando. Huku kwenye makando kando Yanga wanashambulia, refa anaua mashambulizi kwa filimbi. Mnaweza mkaona tunashinda moja, lakini hamjui hata hilo moja tunalipata kwa staili ambayo refa hawezi kulikataa. Yaani mimi ndio nawaeleza wazi. Yaani refa hana namna ya kulikataa hilo goli. Kwa mfano goli la leo ambalo amefunga Maxi Mpia Nzengeli, unalikataa kataa vipi? Kwa sababu zinapigwa pasi, zinapigwa pasi, inawekwa kwenye njia, inapigwa pasi, wanagongana wenyewe, mpira unabaki kwenye eneo la wazi, Max anafunga. Hata goli ambalo tumewafunga Madunduka kwenye ngao ya hisani, sio uongo, ni kwamba lile goli mpaka linakubaliwa, linakubaliwa kwa sababu hakukuwa na namna ya kulikataa lile bao. Sasa mimi nalisema hili leo, naondokeni nalo. Kama kuna mpango, kama kuna mikakati ya kuwafurahisha Madunduka ya kwamba mechi wako vizuri, penalty ya leo ya Madunduka haikuwa haki ya kuwa penalty. Watoto wa mpira wameona mtu kapiga tackling, kagonga mpira, mpira umemgonga Shabalala, umeenda nje, refa anafunika penalty. Ni vitu vya kuchekesha, ni vitu vya kituko, lakini hayana muda mrefu. Tutakutana na hakuna muda ambao utaupata kuishambulia Yanga mpaka ukapata tukio la aina lile. Utashambuliwa, refa atakataa magoli, lakini litakubaliwa tu, lipo litakalokubaliwa. Asanteni waandishi.